OSHA ni kuzuia ajali na magonjwa katika maeneo ya kazi. Lakini utaona hapa tunafanya mafunzo ya kuzuia ajali katika maeneo ya kazi. Sasa ajali katika maeneo ya kazi huwa zinatokea ikiwa katika eneo la kazi halijabainisha vihatarishi au lilibainisha vihatarishi likaweka njia ya kuvidhibiti vile vihatarishi, lakini zile njia zisikidhi haja, hivyo kupelekea ajali kutokea katika maeneo ya kazi. Lakini pia katika maeneo ya kazi kunatakiwa kuwa kuna mifumo ambayo imesimikwa, ambayo yenyewe kazi yake ni kudhibiti mambo yote yanahusu masuala ya afya na usalama. Sasa ile mifumo isipofanya kazi vile inavyotarajiwa, basi ajali zinaweza kutokea katika maeneo ya kazi. Sasa katika mafunzo haya tunawafundisha ni namna gani ya kuweza kuchunguza ajali katika maeneo ya kazi. Sasa tunachunguza ajali kwa sababu gani? Tunachunguza ajali kwa maana kwamba hatuwezi kubainisha nini chanzo cha ile ajali, ili tuweze kutoa mapendekezo ni namna gani ya kuweza kuboresha ili ajali kama ile iliyotokea isiweze kujirudia tena. Ndio namna bora ya kufanya mafunzo haya. Sasa mafunzo haya ni mafunzo ya siku 4 ambayo takuwa hapa na yameanza tarehe 22 yatamalizika tarehe 25 mwezi wa 8. Kwa hiyo tunaamini kwamba washiriki watakapomaliza mafunzo haya watakuwa wamejifunza mbinu mbalimbali za kuweza kutambua vihatarishi vilivyopo katika maeneo ya kazi, lakini tutawafundisha namna bora ya kuweza kuviondoa vihatarishi au kudhibiti vihatarishi visilete madhara katika maeneo ya kazi. Lakini tutawafundisha namna bora ya kusimika mifumo ya kudhibiti masuala ya afya na usalama katika maeneo ya kazi. Lakini tutawafundisha pia namna bora ya kuweza kukusanya taarifa wakati wa uchunguzi wa ajali, lakini pia na mbinu za kuweza kuchunguza ajali. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho cha siku 4 tutaweza kufundishana na wafanyakazi washiriki wa mafunzo haya, wakitoka basi wataweza kwenda kuleta tija katika maeneo ya kazi. Kama tulivyosema kwamba teknolojia zinazokuja zinakuja pia na sasa hivi zinakuwa zinaboreshwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba sehemu zote zenye maeneo ya kazi, kadri teknolojia inavyoongezeka, basi hata hizi vihatarishi vinapungua, isipokuwa tatizo la teknolojia linakwenda kwenye kuathiri zile ajira za wafanyakazi. Kwa maana kwamba teknolojia kadri inavyozidi kuwa kubwa, kwa hiyo idadi ya wafanyakazi inapunguzwa kwa sababu kuna shughuli nyingi zinafanywa na mitambo. Ni nzuri teknolojia kwa maana kwamba zinatusaidia kupunguza ajali katika maeneo ya kazi, lakini kwa upande mwingine na zenyewe zinakuwa zina athari kwenye masuala ya ajira, lakini pia kwenye kodi mbalimbali za serikali zitapungua, kwa maana kwamba ukiwapunguza wafanyakazi ile PAYE itapungua.
Kwa hivi nitumie fursa hii kuwaasa waajiri wote nchini wahakikishe kwamba mahala pa kazi panakuwa salama na wanalinda vigezo vyote vinavyofanya mfanyakazi awe na afya nzuri, kwa sababu bila kufanya hivyo itakuwa ni athari kubwa sana kwa wale wafanyakazi wanaofanya kazi pale. Matokeo yake ni kwamba watakuwa ni dhaifu, watakuwa ni wagonjwa, watashindwa kuzalisha kwa tija, na matokeo ni kwamba kama watakuwa wanatoa huduma, hiyo huduma itakuwa huduma hafifu, na kama walikuwa wanazalisha, uzalishaji utakuwa hafifu. Matokeo ni kwamba utaishia kwenye kupata hasara. Ni vyema basi kuhakikisha kwamba mahala pa kazi pana vifaa vyote vya kinga. Kama ni sehemu ya ujenzi, basi mwajiri ahakikishe kwamba mfanyakazi wake amevaa kofia ya chuma, helmet, ana buti. Kama ni sehemu yenye vumbi, basi ana mask. Kama ni sehemu yenye kelele nyingi, basi ameweka vifaa vya kuzuia kelele. Na kama kuna vumbi au kama kuna matatizo ya aina yoyote, mwanga mkali, basi ahakikishe kwamba ameweka vifaa vya kuzuia ili kusudi wafanyakazi wake waendelee kuwa na afya nzuri, wasiwe kwa mamlaka. Tukija kukagua tukamkuta mwajiri yeyote ambaye amekaidi kuweka vifaa muhimu ambavyo ni vya kinga kwa ajili ya wafanyakazi wake, basi kwa mujibu wa sheria ya OSHA tuna mamlaka au kumfungia au kumtoza faini kubwa sana au kumpeleka mahakamani. Kwa hivi hili ni muhimu katika mafunzo haya ambayo mnayapata leo. Mkitoka hapa mkawe mabalozi wetu kuwajulisha wale waajiri wenu mahala pa kazi umuhimu wa kuhakikisha kwamba mahala pa kazi pana vifaa vyote muhimu, pako salama na kanuni zote za afya ya mfanyakazi zinafuatwa ili kusudi uzalishaji au huduma inayotolewa iweze kuwa na tija.